To my channel. And also press this bell icon.
Akapiga shuti ambalo Diarra ndo akaokoa. Kwa hiyo ni big chance ambayo wametengeneza Mamelodi na ndo save ambayo mpaka sasa hivi moja pekee ambayo amefanya save kubwa ama ameokoa shambulizi kubwa kwa upande wa Djigui Diarra la hatari hilo, kubwa kabisa hilo.
La hatari la. Yeah.
Lakini ukiachana na hayo mengine yote yamekuwa ni ya kawaida. Ndio maana kwa muda mwingi utaweza kumuona Williams amekuwa huru, amekuwa kama na amekuwa anawapanga mabeki wake. Ukitoa hiyo moja, Diarra amekuwa muda mwingi na amekuwa anafanya hizo mikimbio ya hapa na pale. Kiujumla ni mechi ambayo ukiangalia utawasifia safu ya ulinzi ya Yanga kwa jinsi ambavyo wamecheza. Wamekuwa bora mpaka sasa. Na ndio maana unaweza kuona kwa muda mwingi hata na Peter Shalulile hawajapiga shuti lolote. Unajua Peter ni mfungaji bora wa mashindano ya msimu uliopita. Top scorer I mean. Lakini mpaka sasa hivi hajapiga shuti lolote katika hizi dakika za kwanza 45. Manake utasifia jinsi ambavyo Yanga wamekuwa wanacheza katika muundo wa uzuiaji. Wakiwa hawana mpira wakizuia wanazuia na mfumo wa 5-3-2, lakini akiwa na mpira wanaenda kama 4-4-2 fulani hivi ambao wanacheza nayo. Maana utaona jinsi ambavyo anakaba kina Joyce Lomalisa, Ibrahim Bacca, Bakari Nondo, Dickson Job wamekuwa wanafanya kazi kubwa sana hiyo. Leo unaweza kuona Max muda mwingi amekuwa anafanya scanning kuja nyuma kuja kufanya ile kumsaidia majukumu Jonas Mkude, Mudathir Yahya na vile vile eneo la mbele kwa muda mwingi atakuwa anabaki labda Aziz Ki ama Joseph Gede. Musonda amekuwa anaenda mara kwa moja na kurudi kuja kusaidia eneo la ulinzi. Kwa ni kitu ambacho kwa mwalimu Gamondi amefanikiwa mpaka sasa, hajaruhusu goli na mpaka sasa hivi amekuwa bora kipindi hicho na amemnyima nafasi Mamelodi, licha kwamba amemiliki mpira kwa asilimia kubwa, lakini kapiga shuti moja tu ambalo limelenga goli. Maana takwimu zinaonyesha ni kwamba ukiachana chance hiyo ambayo alipata kwa upande wa Mamelodi ya kupiga shuti moja, lakini off target zimekuwa ni tatu. Wakati Yanga mpaka sasa hivi on target hakuna, lakini off target zimekuwa ni mbili ambazo amepiga.
Mbili, yeah.
Kwa nafikiri ni kitu ambacho kwa Gamondi mpaka muda huu amefanikiwa, ndio maana anampa maswali magumu sana kocha Rulani Mokwena.
Dakika 45 imezalisha kona tano. Kona tatu wamepiga Mamelodi, kona mbili wamepiga Young Africans. Unaona ni jinsi gani ambavyo wamekuwa wanashambuliana hapa na pale, lakini tuweke wazi kabisa kabisa kwamba Mamelodi wamekuwa wanacheza kwa kasi kubwa sana na kushambulia kwa mwendo fulani hivyo wa kuunganika na mabeki wao, maviungo wote wanapanda kwa pamoja. Umesema hapa Mohamed Simbauranga, pongezi kwa safu ya ulinzi ya Young Africans ikiongozwa na kina Baka pamoja na Mwamnyeto. Wamekuwa na kazi kubwa sana na nidhamu pia vile vile ya kuweza kufanya ulinzi mzuri, na mpaka sasa amefanikiwa. Hakuna mipira yoyote ambayo imefanikiwa kuleta madhara makubwa zaidi ya huu ilo shuti moja tu ambalo limeokolewa na Djigui Diarra. Salama, dakika 45, tathmini yako unaitazama namna gani ikiwa wanaonekana kwamba wako na nafasi kubwa sana katika mashambulizi Mamelodi, ukiangalia nayo mashuti ambayo hayakulenga lango na hilo shuti moja ambalo wamelipiga dhidi ya Young Africans ambao hawajapiga shuti lolote ambalo limelenga lango.
Huu mchezo umeonekana kuwa na pande mbili. Upande wa kwanza ni upande ambao unashambulia na upande wa pili ni upande ambao unazuia. Upande ambao unauzuia ndio ambao umepewa heko ama umepewa kongole nyingi sana na Simba Oranga, lakini pia hata meza hapa tutakuwa tunakubaliana kwamba upande wa yaani kwenye eneo la kujilinda Yanga wamefanya vizuri sana mpaka sasa hivi kutokana na kile ambacho Mamelodi walikuwa wanakifanya kwenye kipindi cha kwanza.
Kabisa ya.
Lakini utarudi hapo hapo pia kwenye eneo lao la kujilinda ni kwamba si kama hawapati nafasi, I mean hawapati, yani wanavyookoa hayo mashambulizi hawapati nafasi ya kupigiana pasi. Nadhani kitu pekee ambacho kwa Yanga kimepungua ni kana kwamba ni nadhani au nafikiri ni kwamba mwalimu wa Yanga best option ama chaguo pekee alilokuwa nalo ni kwamba hii mechi imalizike bila goli lolote kufungwa. Kwa hiyo inawezekana kama amejiandaa zaidi katika eneo la mikwaju ya penalti, kwa sababu Yanga wanaokoa shambulizi kwenye boksi lao, lakini kitu pekee ambacho wamekuwa wanafanya kwa haraka ni kupiga mpira mrefu ambao umekuwa ukipotea, kitu ambacho wakiwa na hizo wana mpira wao wangeweza kupiga pasi ambazo zingekuwa zinafika kwa mtu husika, kwa sababu kitu pekee ambacho wamefanikiwa ni kutokuwa na umbali mkubwa baina ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine wa Yanga. Yaani Mudathir Yahya na Jonas Mkude hakuna umbali.
Yeah.
Max Nzengeli labda na Azizi hakuna umbali. Baka pamoja na Job Hakuna umbali. Maana yake ni kwamba Yanga ili kuhakikisha kwamba wananufaika na huu mpango waliokuwa nao kupitia shambulizi la kushtukiza, maana yake walitakiwa kufanya maamuzi haraka ambayo wachezaji ambao wana character za kwenda kushambulia walitakiwa kuwa active zaidi pale ambapo mpira unapatikana. Isivyo bahati, mpira unapatikana kwenye mazingira ambayo Joseph Geda anatakiwa kusubiri kwa zaidi ya dakika moja ama sekunde 60 ili Aziz Ki afike kwenye kituo ambacho anatakiwa kumpigia pasi ndefu ambayo ni mbali na goli, au kusubiri kumwona labda muda au Nzengeli afike kwa wakati katika eneo ambalo pengine labda anatakiwa kufika. Kwa hiyo ni kama vile Yanga wamekuwa na delay kwenye kumalizia ama kwenye kuanzisha shambulizi lao kutokea chini kwenye box lao ambako wamekuwa wanajaa wakiwa na namba kubwa sana ya watu katika eneo la kujilinda. Nadhani kama kutakuwa na mabadiliko makubwa ya kiuchezaji kwenye hilo eneo, inawezekana ikawasaidia, kwa sababu muda mwingi Mamelodi wanatoka kwenye nusu yao wanakwenda kwenye nusu ya Yanga. Kwa mashambulizi ya kushtukiza ingeweza kuwasaidia na kutoka kwenye shots, kutoka kwenye mashuti mengi waliopiga kwenda kwenye mashuti ambayo ni on target, kwa sababu kama utaendelea kuwa hivi muda mwingi zaidi huko chini unapata mpira unapiga mpira mrefu zaidi unapotea. Maana yake ni kwamba kama Mamelodi itafanikiwa kupata goli, wewe utapata wapi nguvu tena kutoka nyumbani kwako kwenda kutengeneza shambulizi lingine kwa haraka ama katika njia ambayo ulikuwa umeingia nayo kipindi cha kwanza? Kwa hiyo kitu pekee ambacho tamani kuona Yanga akifanya ni reaction yao baada ya kuupoka mpira kutoka kwa nusu yao kwenda katika nusu ya Mamelodi na kuacha ku delay kwa muda mwingi kiasi ambacho Mamelodi pia wamekuwa wanarudi kwa namba nzuri kuja kujilinda. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, utasifia baadhi ya wachezaji kwenye kile ambacho wamekuwa nakifanya, hasa kwenye marking kwa mchezaji mmoja mmoja. Mbali na kuwa na kutokuwa na umbali mkubwa baina ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine, utajaribu kumwangalia Shalulile Peter kinachomtokea katika box la Yanga. Muda mwingi amelazimika kusogea zaidi pembeni, yani kuliacha box. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa na ulinzi mkali sana na kina Kekana, I mean kina Baka na Mwamnyeto.
Baka, Ibrahim Baka na Mwamnyeto.
Kazi nzuri sana wameifanya. Kitu kingine kwenye huu mchezo katika hili eneo la Yanga kuelekea kipindi cha pili ni kwa namna gani pia Mamelodi atabadilika haswa kipindi cha pili na mabadiliko ambayo atakuja kuyafanya, reaction. Ukiangalia kwenye benchi la Yanga inakufikirisha katika eneo la kujilinda zaidi. Yani kwa mfano kuna Kibabage waliosalia,
Ni benchi ya.
I mean
Kuna Freddy Gift, Kibwana Shomari.
je, una Gift Fred ambao hawa kwenye swala la match fitness limekuwa likiwakataa, ni utimamu wa mchezo umekuwa ukiwakataa.
Wa kimwili
Mpaka tunavyoongea tayari Lomalisa ana kadi ya manjano, Mudathiri ameshaonywa zaidi ya mara moja.
ana kadi ya njano.
Maana yake ni kwamba tahadhari ya Yanga inatakiwa kuwa kubwa zaidi kabla ya kuwafikiria mabadiliko ambayo watayafanya Mamelodi na wao kuja kufanya reaction kutokana na mazingira yaliyokutana kwenye kipindi cha kwanza. Kwa sababu ukiachana mambo ya VAR, bado wachezaji wa Yanga wameonekana kutumia nguvu kubwa sana kukaba katika nusu yao, lakini pia kuwa na kipindi kigumu kwa sababu ya mafuriko ambayo yanapelekewa na Mamelodi.
Mechi ya kasi, mechi ya mbio sana, mechi ya kukimbizana muda wote, hakuna kupumzika. Unamwona Clement Mzize akiingia kwenye kipindi cha pili, Siborana.
Yeah, ana impact kubwa manake alitekeleza mpango kazi wa mechi ya kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Manake wanavyocheza walipewa maelekezo. Mechi ya kwanza alicheza yeye na Kennedy Musonda katika eneo la juu na alifanikiwa katika mpango wa kujilinda, lakini wakiwa na mpira amekuwa sharp kwenda eneo la mbele, na ndio mtu ambaye katika mechi ya kwanza aliza nafasi nyingi yeye na Musonda. Mpira unaanza alipata nafasi akapiga shuti akaokoa kipa Williams, na kuna nafasi ya pili alitengeneza mwenyewe akaokoa. Kwa hiyo alitengeneza nafasi za hatari katika mchezo wa kwanza. Kwa hiyo amekuwa na faida hiyo, kasi yake imekuwa ni silaha yake kubwa. Manake wanasema mshambuliaji anatakiwa na vitu vitatu. Cha kwanza atengeneza nafasi, kitu ambacho ana uwezo wa kufanya kitu kama hicho kwa Clement Mzize. Lakini pili awe anasapoti hiyo nafasi ambayo anaitengeneza, kitu ambacho mara nyingi amekuwa anafanya Clement Mzize. Na tatu aweze kutumia nafasi. Ndio changamoto kwa pale kwa upande wa Mzize. Nafasi anaipata atumie, lakini kutengeneza nafasi atengeneza, kusupport anasupport, lakini shida ni kutumia.